Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hayawi hayawi leo yamekuwa ni katika ule mwendelezo wa kazi mbalimbali za gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini, ndipo harakati za shughuli hizo zilifanyika. Kibanda hiki ni cha nne kuwekwa ndani ya soko ya JTM. Amira Hussein Antoine ni mwakilishi wa gavana makamu Jean-Jacques Elakano, ameiambia Tanganyika TV kuwa gavana makamu ameahidi kuwapa wakina mama soko ya JTM mikopo na kuwapa mafunzo kuhusu kufanya biashara itakayoletea faida na namna ya mzunguko wa pesa.
Nimefika hapa, mkubwa vice gouverneur alitoka Kinshasa. Jean-Jacques Elakano alitoka Kinshasa akaingia Bujumbura, akanidépêcher d'urgence nikuye hapa juu ya annonce ya 4e hangar, parce que alifikaka pour la première fois akasema akaidia ba mama atafanya hangar mbili. Sali kuya kuinaugurer ile hangar mwenye ilikuwa malizika, akasema ono ya bibi yake atajenga ingine hangar ya tatu. Na yuwa kuma image na yuwa hangar ya tatu njo iko déjà mu activité wanaanza inatamalizika. Akasema kumitingi, akasema mairie inapashwa kujenga hangar ya ine, lakini kuona kama mairie yetu hakuna kazi na ingizi pesa, akaona inaanza kamata retard, na ndio maana alinidépêcher nikuye make d'urgence nikuye nipane pesa ya hangar ya ine, na ndio maana niko hapa. Hangar ya ine itaanza kesho. Okay. Ingénieur ashani signaler kusema kama kesho ni dimanche, itaanza lundi, hayakuwa na problème. Na alisema kama iko na kuya kufêter na batoto ya Baraka atakia mu décembre. Hiyo décembre atafika hapa na njo kutakuwa maactivités zingine zenye atafanya ya kumalizia hii mwaka. Atafanya hii inauguration ya hii mahangars zote juu zitakuwa zishaisha. Alisema, aliambiaga ba mama atafanya, atawapatia microcrédit. Atapatia ba mama microcrédit ya 10 000 dollars. Hiyo 10 000 dollars, hiyo 10 000 dollars itakuwa ataipana pour trois tranches. Tranche ya kwanza atapana 3000, tranche ya pili atapana 3000, tranche ya tatu atapana 4000, njo 10 000. Baba akuchoka, aliwaidia kusema kama atawatilia ma congélateur ile saa yenye munaleta manani masamaki ye, kuko yenye nabakiaka ba mama banaomba, maana yake hamutakuwa munaomba tena, kwa sababu ni mtu wa maendeleo, anapenda ba mama bebe balikuwa bako chini bapande bakuwa ba milliardaire. Ile macongélateur zitakuya na zitaanza fanya kazi na mwe baambia wala gisi yeye aliniambia mutayarishe ile fasi kwenye ile macongélateur zitakuwa. Alisema mwa hii décembre sa takuya atakia na ba expert benye batafanya bata encadrer ba mama, atafa formation ya manake mama présidente atajikaza aandike batu 30 ou bien 25 benye batakuwa organisés mwa ile séminaire yenye atafanya juu ya gestion ya zile makuta za atabapatia.
Upande wake Mawa Masoka, mama presidenti wa wachuuzi wa soko ya JTM, ametaja kushukuru pakubwa kwa hatua hiyo ambayo imefanya gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano, kwani itawasaidia pakubwa. Ukiangalia kwa sasa ni wao ndio wanaendesha familia zao.
Mama Presidente, jambo.
Jambo.
Sijui una furaha ya namna gani kuona yani uongozi wa vice gouverneur katika soko la JTM?
Kwa majina naitwa Maua Masoka Aline, mama president wa Marché.
Mama President wetu.
Mie niko na furaha kubwa sana kuona venye Maître Jean-Jacques alitufanyia kwa ajili tuko miaka mingi tuko tunachagua badéputés wenye tunachagulaga mu zone ya Fizi banaendaka, lakini papa Jean-Jacques akwenda sa vile gisi kibombobombo kinaendaka, alienda tulimutuma kwenye alienda na akakia tuletea habari, na habari yenye alituletea tunakuwa sasa tunaiona vizuri, na wale bote batu biko naenda banamcritiquer papa Jean-Jacques aseme oh, iko nakia na bya mafranka kule ndio nyeko nakia jengesha nazo nani mangari ubye mabilalo ni franga zake binafsi, kwa ajili pesa za mjeteme ziko zinafikia mu mikono yangu, zikishafikia mu mikono yangu na zikamata na zigabizi ingénieur. Na tunaona ule ingénieur mwalianzaka ile hangar ya mbele alituharibishiaka, lakini huwa nyuma vraiment iko free, tunaona vitu biko sawa, sima iko nachangiwa tunarizika, manjanja inapigiwa tunarizika, anatumika sawa sawa kawaida. Tunaya mwezi siku mbili ile ingine hangar ya ine itamalizika. Na kitu kingine kenye mimi naweza shukuru, mimi nashukuru sana bibi ya Maître Jean-Jacques. Depuis ba député balianziaka mu zone yetu ya Fizi, hatuyaonaka mwenzetu mwanamke bibi ya député fulani anakia kwanza anasimama wala anatuma sauti kwa wanamke wenzake wenye balifanya nguvu kwa kumchagua mme wake kwa ajili atuletee maendeleo ya mu ville yetu ya Baraka, hatuyaonaka. Lakini bibi ya papa Jean-Jacques Elakano, ijapokuwa mama sijajua jina yako kitu bali tutakujua juu.
Yenjo mama Antoinette.
Merci.
Tuka jambo hawezi kosa puisque gavana makamu Jean-Jacques Elakano iko na travailler ku vision ya chef de l'État. Ile vision ndio yeye iko naendelesha. Ya pembeni pembeni ni vya kitusi gisi ulisema hapa. Vision yake ni ya kurudisha heshima kwenye batu bali comprendre que faut bavote UDPS. Alors batu balichagula UDPS à travers Jean-Jacques Elakano baone différence. Na différence iko naonekana ile yote actif ile yote iko nafanya iko narudia kupana heshima kuchama ya UDPS Tshisekedi ndani ya territoire ya Fizi. Kwa hiyo sisi kama chama tutamshukuru sana na tuko na mshukuru sana tena, œuvre ni ya mingi na bado selon yeye gisi alisema ku réunion tulikuwa na bado œuvre itakuwa mingi. Angalia kilalo tunafanya nao miaka mingi kuenda kula polisi pale mpaka kuzunguruka njia huko, me anakuya anamaliza. JTM ilikuwa anatukania sana, na hii tunaona changement ingine. Kazi ni ya watu waliteseka, kilalo kubwa, na mimi niko najiuliza kilalo yapata pale naenda kutiliwa kule aye, kilalo kubwa ya tonnage ya mingi sana ya ba poids lourd inapasha pita, c'est-à-dire mutu iko na vision ya kutumika. Yeye alisema yote atapata itarudia kubazi yake. Ndio tuko naona angari ilikuwa projet ya mbili inakuwa tatu ya ine hii na ya tano ya sita itakuwa na ba projet ingine ingine. Donc sisi kama chama ya UDPS territoire ya Fizi tunamshukuru sana na tunaomba kama aendelee vile, aendelee na ba action sur terrain gisi alipromettre, ba action yake iko naonekana ni visible, iko naonekana, aendelee vile na tuna mutupia ba fleur ya mingi na ile vision. Merci beaucoup.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote Karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.